Kwanza mimi nawapenda sana, lakini pia nafurahi kwa kunisupport.
Yeah.
Kuwa katika link ya 10 bora Bongo sio jambo dogo, unajua.
Yeah. Yeah.
Yeah, so mimi nashukuru Mwenyezi Mungu pia na nashukuru mashabiki zangu, shukuru pia media tofauti tofauti zidi kunisupport. Siku ile niliona media tofauti tofauti nyingi, watu wengi tofauti tofauti ambao wametusupport mpaka hapa, yani kiukweli I feel proud sana.
Yeah. Leo umekuja kwenye event ya AMBERLULU ambaye ni birthday yake. Tunataka tufahamu ukaribu wako na AMBERLULU ukoje katika kazi, lakini maisha mengine ya kawaida.
Mshikaji wangu sana, ambaye huyu ni mshikaji sana Mnyamwezi mwamba.
Yeah. Yeah.
Yani tunaonanaga mara nyingi sana, story story, vitu vingi.
Yeah.
Tushafanya kazi pia mimi na yeye.
Yeah.
Na nilikuwa na kazi yake amenishirikisha, kwa ni mwanangu sana, kwa mimi nilikuwa lazima nije.
Yeah. Vibe gani ambalo umelitarajia leo kwa AMBERLULU? Kama umefika hapa naona amekupokea kwa shangwe. Yeah. Unafikiri kwa nini ana vibe sana na wewe kiasi hicho?
Mimi sio kitegemea ile kuingia na vigoma, ndo sikufikiria kama nitaingia na vigoma, lakini
Ukutarajia Uswahili uliouona.
mimi sikutegemea kama ni Mswahili hivyo, lakini ni fresh sana. Yeah. Tupo hapa tunaendelea kuenjoy.
Bwana, leo tunapiga story na Kayumba ambaye mpaka sasa hivi ana album moja tangu aanze muziki wake. Na tumependa utofauti wako, the way ambapo ulikuwa unawapelekea wasanii kuweza kusikiliza ile album yako. Natumai kuna comment itakuwa imejirudia sana. Katika hizo comment ni ipi ambayo kila ambao unapelekea kuna sehemu anagusia anasema da, hata Slay alisema hivi, Wema alisema hivi, Whozu alisema hivi?
Comments kubwa sana wanasema album ni kali sana. Ngoma ni kali. Yani ukipata muda wa kusikiza albamu mwenyewe utakuja kuniambia, uta-prove kitu ambacho nakiongea. Watu wengi wamesifia album ni kali, ni kubwa. Naweza kusema wengine wanasema je, kutoka album kama hii, kwa hiyo yeah.
Ambacho pia tunaona utofauti kwenye albums ni kuona kuna producers tofauti na baadhi ya wasanii pia tofauti. Katika ile category ya list ya wasanii waliokuwepo, tumeona kuna wengine wametoka wapo kwenye labels pia, lakini tunasikia kuna ugumu, kuna baadhi ya wasanii kufanya collaboration na wasanii ambao wapo kwenye label. Sijajua upande wako hii, maybe ulipitia katika hizi changamoto au kwa sababu Kayumba ni mtoto wa wote tunafanya kazi.
Of course mimi watu wengi ambao wana malebo sasa hivi au wapo katika lebo ni watu ambao tumepambana nao sana. Tunafahamiana muda mrefu, familia. So mimi kiupande wangu hamna ugumu wowote. Ni wakati tu na muda ukifika kufanya kazi tunafanya kazi. Mimi nakusema hivyo, lakini kiupande wangu mimi sioni ugumu wowote kiupande wangu sababu wao wenyewe pia wanapenda kitu wanachokifanya. Yeah.
Hapo hapo Kayumba, kwenye uzinduzi wa albamu yako hatujajua mahusiano yako na Kings Music yakoje, kwa sababu hatukumuona hata msanii mmoja kutoka kwenye record label hiyo kuja kusupport hata kidogo. Hem, tuambie shida ilikuwa nini na kwa nini iko hivyo na kwa nini hakutokea hata mmoja?
Hakuna shida yote. Na kabla ya uzinduzi wa album nilienda Kings Music nikawapelekea boxi na mwaliko na kila kitu. So walikuwa na tiba zao zingine tu. Hamna ugumu wote wala jambo lolote. Ila Alikiba alishuka na ndege siku, arudi siku na ndege akataka kuja. Ila tukapishana. Mimi natoka yeye ndo anataka kuingia. Kwa hiyo tukapishana akashindwa kuingia kufika pale. Yeah.
Wakati tunaona ukaribu wako, kwa sababu kama tunakumbukumbu vizuri, siku ya show ya Mario uliingia Mlimani City kuwa na Alikiba na timu nzima Kings Music. Of course siku zikaenda, then tukaona kazi yako pamoja na Vanilla. Wakati ile kazi inatoka pia tukawa tunahisi maybe kuna ukaribu kati ya Kayumba kuingia Kings Music au kufanya kazi katika label. Hili lipoje kwa upande wako? Maybe kuna jambo linaendelea au kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya ile kazi tu yako wewe na Vanilla?
Mimi sija kusema naingia Kings Music. Yeah, lakini ni familia yangu na watu ambao tunashauriana vitu vingi. Mimi na Ali tunaongea sana na anapenda kile anachokifanya na mimi napenda anachokifanya. Ni brother ambaye nimemwona na kuwa na mwana anafanya muziki. Kwa kwanza kuwa karibu naye mimi kwangu ni faraja pia kubwa sana, lakini pia ni hatua kubwa. Kwa yeye kunisupport inatosha. Yeah.
Kipi ni surprise kwa Kayumba next time baada ya album? Unajua kutoa album nayo kunahitaji kuja kupush ma videos na kila kitu. Kipi tuje tukiona surprise after album ambacho Kayumba atakuja kukifanya? I mean collaboration kubwa, maybe Harmonize, Vibe Boy, Simba, Alikiba na za nje pia.
Yeah. Mimi naona tuzungumzie albamu. Albamu ina machupa yote ya Roma, Ngoma na Roma inachupa tayari.
Yeah.
Yeah, ngoma na Rayvanny inachupa tayari. Yeah, ngoma na Harrison Nigeria tunataka tukashoot. Na Mauda Elka pia. So watu wategemee mavideo makali, machupa makali yanakuja.
Yeah, hapo.
Lakini Kayumba, tunakumbuka kwamba wewe na Amberlulu kuna sentence shehe kuzungumzia kipindi cha nyuma, kuna kitu ambacho kinaendelea.
Nani?
Wewe na Amberlulu tushasikiaga kuna kipindi kama kuna vitu vinaendelea, hususan pale ambapo mliwahi kutoa kazi ya pamoja. Leo umekuja kwenye birthday yake.
Ni kazi tu ile ilikuwa. Huyu mwanangu ni kazi tu, ile ni kazi tu. Na labda watu wengi ziliwashtua picha. Sisi tulikuwa tunataka tufanye kitu ambacho kinaendana na ngoma yetu. Kwa hiyo tuliamua tupige tu zile picha, lakini hamna chochote. Ni mshikaji.
Ila chochote kikitokea sawa, maisha.
Ni mshikaji wangu, hawezi kutokea chochote.
Okay. Samahani, kuna ngoma ambayo umefanya na Roma. Nilikuwa nataka kujua chemistry ilikuwaje? Roma yupo nje, mkapata idea ngoma fulani kali sana minyama, au sio? Ilikuwaje, ilianzaje mpaka mkatengeneza chemistry ya kutengeneza ngoma na msanii Roma?
Kwanza kufanya ngoma na Roma sio rahisi. Yeah, kwa sababu kwanza yupo Tanzania, lakini pia ni mtu ambaye pia anachagua sana kazi nzuri, anajua kazi nzuri.
Yeah.
Ni mkubwa, kwa muda mrefu kwenye game.
Yeah.
Mimi kiupande wangu naweza kusema nimeshukuru kwanza kunikubalia kufanya na ngoma kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kwanza.
Yeah.
Lakini pia Roma anapenda pia mziki wangu. Mimi niseme tu na bahati hiyo, watu wengi, brother zangu wengi wanapenda vitu kile ambacho nakifanya. So nilipomtumia ile minyama mwenyewe aliipenda, na producer pia nilifanya naye ni mtu ambaye yupo karibu naye, kwa hiyo ikawa ni rahisi sana kufanya kuingiza vocal.
Yeah.
So yeye aliingiza vocal ipo kule kule.
Yeah.
Yeah.
Siku ya event yako, moja kati ya watu ambao wali appreciate sana wakati tunaongea nao nje ni Aslay. Aslay alikuwa sehemu ya management ya Mkubwa Fella ya Moto Bendi. Vipi ukaribu wako na kina Aslay sasa hivi, tutarajie kitu chochote kikubwa kutoka kwenu? Lakini vile vile kwa Mkubwa Fella, haujawahi kufikiria labda, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanakusupport since BSS nafikiri, hujawahi kufikiri labda kusimamiwa ama kuwa karibu na watu wao wa push kazi zako?
Ukizungumza Mkubwa Fella, Mkubwa Fella mimi nipo naye karibu muda mrefu sana.
Yeah.
Nishakuwa naye karibu sana. Kwa hiyo sidhani kama kuna ukaribu mwingine zaidi wa hapo. Mimi ni mzee wangu na mheshimu na naheshimu mchango wake katika game langu mpaka hapa nilipofika, na respect iko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na yeye pia ilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nataka nimpelekee albamu asikilize, ila tukapishana kutokana na yeye ratiba zake na mimi ratiba zangu. Lakini mtu ambaye namheshimu na anafahamu hilo, na mimi najua mchango wake katika muziki wangu. Aslay ni familia, tumefahamiana muda mrefu, ananifahamu muda mrefu. Ameni-inspire pia katika muziki. Ni mtu ambaye nilikuwa napenda jinsi anaiti afu mdogo, kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa namsikiliza.
Yeah. Bado.
Nifika hatua yeye anisikiza pia mimi, anapenda muziki wangu, anakuja kwenye uzinduzi wa albamu yangu.
Yeah.
Ni jambo kubwa kwangu. Yeah, so mimi nashukuru kwa hilo.
By the way, Kayumba umewaka kinoma, big shout out to you. Keep enjoying, sisi tunaendelea kusubiri fine tape mauaji yake.
Pamoja sana.
Okay, aseme neno moja la mwisho.
Kila la heri OG. Nyama sana.
Mtu gani unatarajia umuone afike hapa, star mwenzako? Unatarajia umuone nani? Unatamani afike nani?
Wote walioalikwa.